Deputy President, ningependa kusema ya kwamba tunashukuru. Kama ungekuwa mwingine ambaye ako na roho ndogo, ungekuwa hapa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu Mungu anakusimamia. Umepitia magumu, lakini tunajua ya kwamba the living God is with you. Kiti ambaye una occupy in this country ulipewa na wananchi, na tulikupea kama pea wewe na president wetu, na tunasema ya kwamba what you are undergoing sio kitu rahisi, lakini tunasema Mungu yuko, He will be with you. Hata wakisema ya kwamba wanatoa security, lakini security ya kwanza na ni ya muhimu ni Mwenyezi Mungu, na atakusimamia. The constitution is very clear kwa mambo ya security ya president na deputy president. There is no mixing. It says GSU is supposed to be the security ya deputy president and the president. So hakuna kubadilisha unless we change the constitution. Lakini on top of it all, we are praying for you. The God will be with you. Utapitia magumu, lakini you will overcome at the end of it.